Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza mitai. Kama mnavyoona hapo, nitatumia unga wa ngano, vikombe viwili vya unga wa ngano, huu ni all purpose flour. Baada ya hapo nitaweka hamira. Hamira nimetumia kijiko cha chai kidogo kimoja. Alafu nitachanganyia na baking powder ambayo nimetumia kijiko cha chai, nusu kijiko cha chai. Nitaweka na iliki kwa ajili ya harufu nzuri, kijiko kimoja cha chai cha iliki, unaweza ukaweka hiyo. Hizo ni mbegu kama nilijitahidi kuzitonga mwenyewe. Alafu nitachukua siagi vijiko viwili vya chakula vya siagi. Sasa nitachanganya vizuri hivyo hayo mahitaji yote kwa pamoja. Baada ya hapo sasa nitaanza kukanda huu unga. Nitatumia tui la nazi kikombe kimoja ambacho kilikuwa nimekipasha, kwa hiyo kilikuwa ni vuguvugu. Ni vuguvugu. Kwa hiyo nachanganya hivyo kidogo kidogo huku nikiendelea kuchanganya, utaendelea kuchanganya mpaka pale utakapopata donge lizuri, utasukuma vizuri. Baada ya hapo utalifunikia, utaacha iumuke kwa muda hata dakika 20. Mitai inafanana na visheti na mandazi, yani kama recipe iliyotoka kutoka kwenye visheti na mandazi. Utaona inafanana na mandazi kama hivyo, tumetumia hamira na pia sukari, tutakavyoweka sukari ya nje itakuwa ni kama visheti. Okay, ukimaliza kama hivyo nilivyowaambieni hapo awali, utafunikia kwa muda wa dakika 20. Baada ya dakika 20 sasa utafunua vizuri. Unaweza ukasukuma ili donge kwa pamoja, yani lote, ama unaweza ukagawa katika vidonge vile vidogo vidogo, alafu usukume utengeneze shape. Utakata vizuri na kisu, utaona nitakavyotengeneza hizi shape, zitakuwa kama zile shape za kama diamond ndio zilivyo, kama hata shape hizi za sio shape za naweza nikasema ni kama za maandazi, lakini hapana, hizi ni shape ambazo ni diamond, zinakuwa, utaona ninavyokata hivyo, zinakuwa hivyo. Hivyo hivyo. Nadhani inaweza ikawa na shape tofauti na hiyo, lakini mimi mitai ambayo nimeshawahi kula zote nimeona zina shape hizi za diamond, maana na zangu nikazifanya hivyo hivyo ili zifanane na mitai mingine ambayo nimeshawahi kula. Baada ya hapo utaweka mafuta jikoni kwenye karai lako, utapasha, utahakikisha mafuta yanapata moto vizuri, alafu utazichoma tu kama unavyochoma maandazi. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe na karibu sana katika familia yetu. Naitwa Haika na napost videos hapa YouTube. Pia kama umependa video hii, umependa idea hii, usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Utachoma vizuri mpaka pale mitai yako itakuwa kama rangi ya golden brown. Hivyo utaendelea kugeuza, utakuwa unaigeuza hivyo. Ukishapata rangi nzuri ya golden brown, utaiepua, utaiweka pembeni, utaendelea na mkupuo mwingine unaofuata. Okay, kama mnavyoona hapo imepata rangi hiyo nzuri ya golden brown. Kitachofuata utaiweka pembeni, utaanza kutengeneza shira. Utaweka kikombe kimoja na nusu cha maji na nitaweka kikombe kimoja cha sukari. Hivyo ni nusu nusu viwili, ambayo ni kimoja cha sukari. Baada hapo nitaweka na flavor. Nitaweka coconut flavor, hii ni ladha ya nazi, lakini kama hauna unaweza ukatumia hata, wengine wanawekea iliki kwenye hii syrup, wengine wanawekea hata vanilla. Shira yako ikishakuwa tayari kama hivyo, sasa hapo tuna assume ama itakuwa kwamba mitai yako imeshapoa vizuri. Utaweka ile mitai kwenye beseni kubwa ambayo utachanganyia shira pamoja na hii mitai. Utaweka kwenye beseni kubwa ama sufuria kubwa, alafu utamwagia ile shira kwenye hilo beseni. Baada hapo utaichanganya vizuri kama hivyo.
Utaendelea kuchanganya hivyo mpaka ile shira itakavyokauka, itakuwa ina hiyo rangi nyeupe kama ile ya visheti. Vitakuwa viko tayari. By the way, ningependa kujua wewe kwako labda kikwenu mitai unahitaji, ningependa ucomment hapo chini jina ambalo unaona ili pishi linaitwa. Pia kama umeshawahi kula, comment hapo chini. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.